Yeye anakwambia soma kengeza, ni staili yake tu hiyo. Kwa hiyo yeye anamuona yuko sawa sawa, kwa macho yako wewe unaona hayuko sawa sawa. Kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia mmoja wenu anapoposa, basi kama atapata uwezo wa kumuona yule mwanamke, basi na amuone, huenda katika kumuona kwake kukawa kuna kitu kimemvutia yeye kumpelekea aweze kumuoa. Hadithi hii alipoitoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna sahaba anaitwa Jabir ibn Abdullah. Sahaba huyu kumbe kipindi hicho alikuwa akitafuta mchumba. Anasema, nilipomsikia Bwana Mtume anasema, jitahidini muwaone, jitahidini muwaone, huenda katika kuwaona kutawapelekea nyinyi kupata kitu chenye kuwavutia ili muweze kuwaoa. Ndugu zangu, zama zile zilikuwa ni zama ambazo kukutana na mwanamke ni kazi, na ukikutana naye yupo katika full hijab, huwezi kumuona. Hatuzungumzii zama hizi ambazo pengine ukikaa kijiweni akipita mara moja mbili, ushamtathmini tayari, ushajua kwamba vigezo vyako viko wapi. Jabir ibn Abdullah anasema, fakhatabtu jariyatan, nami nilimposa binti mmoja. Baada ya Bwana Mtume kusema kama mnaweza kadri muwezavyo mujitahidi muwaone, anasema na mimi nilikuwa sasa namvizia yule binti. Baba yake alikuwa ana bustani pale Madina. Binti asubuhi na mapema anarauka mapema kwenda katika bustani kuchuma labda baadhi ya matunda au kupalilia au kufanya hivi au kufanya usafi. Jabir ibn Abdullah alikuwa akimfuatilia mwanamke mpaka ndani ya shamba. Binti akihisi nyuma yake kama kuna mtu, Jabir anajificha katika mti, katika mtende. Anasema mpaka nilipoona moja ya vivutio vyangu kwake, basi papo kwa papo nikamposa. Haya ni mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini tunaambiwa tuwaone? Tunaambiwa tuwaone kwa sababu Allah anasema katika sura ya pili, sura ya 4 An-Nisa aya ya 2, aya iliyo maarufu kabisa. Allah anasema nini? Fankihu ma taba lakum minan nisa, oweni wale wanawake ambao wanawavutia, wale wanawake ambao wana vigezo vyenu, wale wanawake ambao mnawapenda, wale wanawake ambao wana sifa ambazo nyinyi mnazipenda. Ina maana Allah anaposema fankihu ma taba lakum minan nisa, oweni mnaowapenda katika wanawake, hii ameiacha kuwa ni khiari na ameiacha swala hili likuwa swala la choice, na ni kwamba kila mwanaume ana choice yake, kivutio chake na chochote katika mwanamke. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasisitiza akasema, msioe mpaka muweze kuwaona hawa wanawake ambao mnataka kuwaoa. Al-Imam Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu ardah, katika hadithi aliyoipokea al-Imamu Muslim, hadithi nambari 1424, Abu Huraira anasema kuntu inda an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, siku moja nilikuwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faatahu rajulun, akamjia mtu mmoja. Akamjia kufanya nini? Yani anampa Mtume bishara, Anampa Mtume habari njema. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha tupeane habari njema. Anasema yassiru wala tuassiru, fanyeni wepesi msifanye ugumu. Wabashiru wala tunaffiru, peaneni habari njema msipeane habari mbaya. Kwa hiyo akamkimbilia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, nataka nikupe bishara njema, mimi kijana wako, mwanafunzi wako, sahaba wako, leo nimeposa na posa nimejibiwa, nimekubaliwa. Hebu angalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa anajua. Na nataka leo nikuthibitishie wewe kijana wa Kiislamu ambao uko na mimi live ndani ya darasa hili la Al-Mustaqim, na wale ambao wanaona kupitia katika vyombo hivi, hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye alikuwa na choice yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kutoa taarifa yule sahaba kwake, nimeposa, yani kwa lugha sasa ya Rasulullah, nipe mabruk, nimeposa na nimekubaliwa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, anadharta ilaiha, mchumba wako umemuona live bila chenga, uso kwa macho? Sahaba yule akasema, la, hapana ya Rasulullah, sijamuona. Sifa tulizopewa na wazee na kina mama, binti mzuri, ana adabu nzuri, nimetosheka mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutosheka yeye, akasema qala, akasema fadhhab wanzur, fadhhab fanzur ilaiha, nenda rudi ukamtazama. Riwaya nyingine anasema nenda urudi uambie Mtume kaniambia nataka nimuone. Kwa nini ya Rasulullah? Fa inna fi a'yuni al-ansari shay'a, kwani wanawake wa Madina wengi wao wana matatizo katika macho. Akasema mwanachuoni mmoja, kuna kile kinachoitwa nini, mtoto wa nini, wa jicho. Sema kama vile walikuwa wengi wao wana mtoto wa jicho. Kwa hiyo usije usiku wa kwanza baada ya kumuoa unaona ana mtoto wa jicho, nimevunjika moyo, nimeuziwa mbuzi kwenye gunia, sikujua, ukaanza kumwacha ndani ya ile saba, ukaleta uhasama, uadui, magomvi baina ya familia yako na familia yake. Lakini jamii pia itakulaumu, itakulaani, umempotezea mtoto wa watu maisha yake. Kwa Mtume anamwambia nenda ukamuone vizuri. Wanawake wa Kiansari wana problem katika macho. Tuko pamoja jamani, eh? Mwanzoni nimesema kwamba usikubali kuona picha ya mwanamke, na pia usiletewe mbele yako hali ya kuwa akapiga full makeup. Mwambie nataka nimuone kama alivyo, kwa sababu yale ni mapambo yatapatikana baadaye. Ili mradi tu kama mwanaume ukikubali kuoa, uwe umekubali kwa asilimia zote. Kwa hiyo hadithi hii ya pili nataka niendelee kuwathibitishia ya kuwa kuna umuhimu mkubwa sana wa kumwona mwanamke kabla ya kumwoa. Na haya ni mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wala sio habari ya kusema labda mambo ya ujana. Sawa, ingawa sisi masheikh ni vijana na tunapokutana na vijana kama nyinyi, basi tunazungumza kiujana ujana, na nyinyi msiwe na hofu katika kuzungumza nasi lakini nataka niseme kwamba si ujana na sio ujanja fulani, bali ni mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya tatu, hadithi ya Al-Mughira ibn Shu'ba. Anasema Al-Mughira ibn Shu'ba, khatabtu imra'atan, nilimposa mwanamke zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akapata habari ya kuwa Sahaba wake Al-Mughira ibn Shu'ba ameposa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kitu cha kwanza anamuuliza sahaba wa pili Al-Mughira, anamwambia anadharta ilaiha, je, mchumba wako umemuona? Ulimtazama? Hadithi iliyopita hivi punde ni hadithi ya nani? Ni nani yule ambaye anasema Mtume anasema akiposa mmoja wenu basi kama anaweza akapata fursa, chance ya kumtazama mchumba wake au anayemposa, pengine kuna kitu kitamvutia zaidi yeye kumwoa. Nikawa nimemposa mwanamke, nikawa namfuatilia nyuma nyuma mpaka kwenye shamba, nikawa namtazama mpaka nilipoona vivutio vyangu anavyo, nikamposa na nikamwoa. Hadithi ya nani? Ya Jabir, eh? Kwa nini Jabir ibn Abdullah amefanya vile? Kwa sababu Bwana Mtume anasema akiposa mmoja wenu ahakikishe awe amemwona yule binti aliyemposa. Katika hadithi ya Abu Huraira ya pili, Abu Huraira anasema mtu mmoja anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimeposa. Bwana Mtume anamuuliza, umemuona uliyemposa? Akasema hapana. Akasema rudi ukamuone vizuri. Wanawake wa Madina wengi wao wana matatizo ya macho. Hadithi ya tatu, Al-Mughira anasema nimemposa mwanamke. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaniita akaniambia, anadharta ilaiha, je, umemuona? Je, umemtazama? Qultu, nikasema la, hapana ewe Mtume wa Allah. Qala, Mtume akaniambia fanzur ilaiha, nenda ukamtazame. Mwanaume wangapi anaambiwa nenda ukamtazame? Watatu. Fa innahu ahra an yu'dama bainakuma, nenda ukamtazame. Kutazama kunaweza kukapelekea Allah kuunganisha baina yenu, baina ya nyoyo zenu. Hadithi hii imepokelewa na Imam Ibn Majah hadithi nambari 574 na Imam Ad-Daruqutni hadithi nambari 252. Ndugu zangu, mtakubaliana nami ya kwamba hakuna kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad al-insanu al-kamil, ni kiumbe pekee aliyekamilika. Kwa taarifa yako tu, hana weakness, hana aibu, hana kasoro. Mimi na wewe tuna aibu chungu nzima, tuna mapungufu chungu nzima, lakini Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni khairu khalqillahi kullihim, kiumbe bora kuliko viumbe wote. Sasa na kutoa kwa hadithi hizi tatu kwa masahaba hawa watatu, kwa Jabir, Abu Huraira anasimulia sahaba aliyekuja kwa Bwana Mtume akasema nimeposa. Bwana Mtume anamwambia umemuona? Hapana, nenda kamtazame. Hadithi ya tatu ya Al-Mughira na kuleta kwa Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam. Sikiliza tukio hili adhimu alimu ambalo limemtokea Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukio ambalo amelitaja al-Imamu al-Bukhari katika sahihi yake kwa nambari, yani ni hadithi nambari 19, al-Imamu Muslim hadithi nambari 143, al-Imamu An-Nasai hadithi nambari 113. Sahal ibn Sa'ad anasimulia, jamani, sahaba huyo anasema Sahal ibn Sa'ad anna imra'atan ja'at ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, siku moja tukiwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kundi la masahaba lilikuwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Moja ya sifa kubwa aliyopewa popote anapokuwepo, ndugu zangu, amekuwa kama sumaa, anavuta. Na Allah anamtaja katika suratu Ali Imran, Allah anasema fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kutokana na rahma za Mola wako umekuwa laini kwao. Mtume alikuwa simu, alikuwa laini kwa watu wote. Kisikia alikuwa laini, Haina maana alikuwa legelege jamani, eh? Laini, yani wa nafsi, wa tabia, hakuna tabia ngumu. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kutokana na rahma za Mola wako ndio maana ukawa laini kwao. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik, laiti ungelikuwa na moyo mgumu, roho mbaya, tabia zenye ukakasi, ulimi mchafu, lugha ngumu kwa wafuasi wako, lanfaddu min hawlika, wasingelikuzunguka pembezoni mwako, bali wangelikukimbia. Walidhalika wanawachuoni wanasema ukitaka kuwa shekhe, kuwa dai, mlinganiaji, lazima uwe simple kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sababu tabia yake alikuwa anavuta watu na alikuwa hakimbizi watu. Kwa hiyo akiwa na masahaba kundi kubwa, mashehe zangu, katikati ya njia mwanamama kamvamia Bwana Mtume, kampa bonga la mtihani. Mtihani gani kampa? Anasema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, jitu liahaba laka nafsi, nimekuja kukupa zawadi nafsi yangu. Yani mimi nimekuja mwenyewe kwa hiari yangu nioe bure. Na hili katika Uislamu lipo. Ukifuatwa na binti akakwambia nakupenda kwa ajili ya Allah, nioe nisitiri, usimtoe maana. Si huyu mwanamke. Kuna mtu kamwambia huyu vipi huyu bwana, hata haya hana bwana. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alipofiwa binti yake Hafsa na mume wake. Hafsa alikuwa na mume kabla, alipofariki Hafsa kaka eda, likawa linamuumiza binti yangu mjane. Kila mzazi anataka binti yake astiriki jamani, eh? Si binti tu, hata watoto wa kiume wallahi wazazi wanawatamania kila la kheri. Anataka binti yake asitirike. Kamfuata Abubakar, binti yangu Hafsa kahifadhi Qur'ani yote, binti yangu Hafsa anafunga funga zote za sunna, binti yangu Hafsa ni sawama qawama, anaamka qiyamul layl. Wenyewe wanajuana, yani anamwambia umuoe, yani alikuwa anamuingia kwa hikma. Abubakar anakaa kimya. Akamfuata Uthman akasema hapana, mimi siko tayari. Akaenda kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, nimekwenda kuwashawishi marafiki zangu masahaba zako hao wawili. Abubakar namwambia binti yangu kahifadhi Qur'ani yote, anaamka qiyamul layl siku zote, anafunga funga zote za sunna, amsitiri, ananielewa mimi nampiga debe binti yangu. Abubakar ananidharau, amekaa kimya. Afadhali Uthman kaniambia mimi siko tayari. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, usimlaumu Abubakar, mimi Abubakar nimemuibia siri. Nilimwambia Hafsa akimaliza eda nitamsitiri mimi ili nikuze usahiba na Umar. Kwa hiyo anashindwa kukwambia ndio, atakuwa kanichakachua mie, maana yake ataoa mke ambaye mimi nataka kumuoa. Ameshindwa kusema bana mtume atamuoa, atatoa siri yangu, akawa yuko njia panda, hana jibu. Akasema binti yako ataolewa na mtu bora kuliko Abubakar, nitamuoa mimi. Na Uthman aliyekwambia haiko tayari, yeye ataoa binti bora kuliko binti yako, atamuoa binti yangu Ruqayya. Kwa hiyo nakupa ushahidi mwingine. Abu Umar anawaambia masahaba, binti yangu, binti yangu, si tatizo kumtafutia binti yako mume, wala si tatizo binti kukwambia nioe. Jamani, haya yapo, usije ukamtuhumu binti akikwambia nataka unioe, na afadhali binti akwambie nioe. Maana vijana sasa hivi akikwambia nioe unaweza kufikiri mshamba nini, vipi bwana? Lakini akikwambia nimekufa nimeoza kwako, unafurahi kidogo eh?
Nikilala na kuota, nikinywa maji na kuona kwenye chupa ya maji. Sheikh, mbona mnafungwa sana makamba je? Kwenye maji anakuonaje mtu? Hebu niambie. Yaani mwanamke kwamba nioe, Sheikh, ujue mwanamke ni mwema. Lakini yule love you, me too, me three, me four, pale Sheikh hamna kitu. Yule Sheikh anataka kupotoshe. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwana mama anamwambia nioe, nimejitoa zawadi kwako. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kana ashadda hayaan min al-adhra'i fi khudriha, alikuwa ana haya kuliko binti mwanamwali. Subhanallah. Jamani, haya ni kitu muhimu sana. Naye anasema alhayau min al-iman, haya imetokana na imani. Ukimwona mtu hana aibu, hana haya, mshipa wa aibu ushamkatika mwaka 1947, huyu hana imani. Lazima Muislamu awe na haya. Vijana haya siku hizi ni noma, eh? Ndio hivyo eh? Mtume anasema idha lam tastahyi fasna ma shi'ta, ukikosa haya fanya utakavyo. Anasema kila dini ina tabia njema na tabia njema ya Uislamu ni kuwa na haya. Akasema imani imegawanyika katika vigawanyiko 70 na kitu, 60 na kitu. A'laha la ilaha illa Allah, imani ya juu kabisa ni la ilaha illa Allah. Imani ya chini kabisa imatatul adha ani tariq, kuondoa vitu vyenye kuudhi watu njiani. Akasema wal haya'u shu'batun min al iman, na haya jamani ni sehemu ya imani. Sasa Mtume kainama hivi jamani. Rawi wa hadithi anasema fanadhara ilaiha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fasa'ada an-nadhara ilaiha wa sawwabaha. Alimtazama kwanza Mtume sallallahu alayhi wasallam, alipiga macho usoni yule binti, yaani Mtume alimtathmini lugha ya sasa, kamtazama kisha akainama. Kule kutazama tayari kashamtathmini nafsini mwake, hana zile sifa anazozipenda yeye kama binadamu. Nenda katazame tafsiri ya hadithi hii popote, utaona wanawachuoni wanakuambia fanadhara ilaiha, alimtazama, fasaada an-nadhara ilaiha, akapandisha macho yake kumtazama vizuri usoni, wasawaba, kisha akainamisha macho. Sasa amekwisha muona, anaona haya. Thumma ta'ta'a ra'sahu, kisha akainamisha macho kabisa kabisa hivi tena, haina hataki tena kunyanyua macho nani kichwa chake. Kwa nini? Anashindwa kumwambia bibie, zile sifa anazozitaka huna. Sasa ikabidi akae, time inakatika, saa zinakatika. Sahaba mmoja akaokoa jahazi. Falamma, mwanamke kwanza, falamma ra'at almar'atu annahu lam yaqdi fiha shay'a, mwanamke alipoona mtume hana jawabu, amekaa kimya tu, jalasa, amekaa pale pale, ndio kaanza, yani akazidi kumwekea usiku kama mnavyosema, akaanza akazidi kumwekea usiku. Sasa masahaba akasema msafara umekwisha fungwa, mtume tena hanyanyuki, haendi kokote, kainama tu. Sahaba mmoja akajiongeza, faqama rajulun min ashabi, akasimama sahaba mmoja katika masahaba zake akasema, ay ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, illam takun laka biha haja fazawijniha. Ya Rasulullah, kama huna haja naye, kama huna mpango naye, kama haja kuvutia, niozeshe mimi. Hapa ndugu zangu, mfahamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wake wengi, si ndio hivyo? Alikuwa na wangapi? 11. Kuna riwaya inasema mpaka 13. 11 hao ndio walikuwa maarufu, wawili kawazika, 9 wamemzika yeye. 9 ndio waliomkalia eka, wawili wamekufa kabla yao. Almuhimu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam si kama mimi na wewe. Kuna kitu wanawachuoni wanakiita khususiyatun nabii, vitu special kwa mtume.
Inakuwaje sisi tumeambiwa mathna wa thulatha wa ruba, mwisho wa nne, mbona yeye jamani, Allah subhanahu wa ta'ala ndo kampa ruhusa hiyo. Wa mra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin-nabiy in arada an-nabiy an yastankihaha khalisatan laka min duni al-mu'minin. Katika sura Al-Ahzab imekuja na mwanamke yoyote katika waumini atakayejitoa kwa mtume, zawadi kwa mtume ili mtume amuoe, basi huyo ni kitu maalum kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Almuhim, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikubali kumuoa. Masheikh zangu, amekubali kumuoa? Kwa nini hajakubali kumuoa? Jamani, alikuwa mtume hana huruma? Vigezo alikuwa hana vigezo. Nakumbuka kuna siku nimeletewa kesi na mashekhe, tunaposema labda historia, niliwahi kujiwa na mtu ameniletea kesi fulani. Baadhi ya watu ambao hawajasoma sana wanaona mambo gani sasa, kwamba watu wanakuletea kesi zao alafu wanazisema hadharani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja wanawake walimwendea kwa wingi nyumbani kwake. Kila mwanamke alikuwa akimshitaki mume wake. Akapanda mimbarini, ndugu zangu, akasema laqad tafa bi ali Muhammadin nisaun kathir, nyumbani kwangu wanakuja wanawake wengi. Kullun minhunna tashku zawjaha, kila mwanamke anakuja kwangu kumshitaki mume wake. Yani mtume mwenyewe wanawake wakienda nyumbani kuwashtaki waume zao alikuwa hakai nalo, anapanda mimbarini anasema, jamani, wanawake wanakuja kwangu kwa wingi sana, kila mwanamke anamshtaki mume wake tu, tabia za mume wake, huyu kapigwa, huyu sikafanywa nini. Laisa ulaika khiyarukum, hao sio waume bora ambao wake zao wanawashtaki masaa 24. Ina maana unaweza kusema mtume naye alitoboa siri za watu, kwa kuwa mtume hakutaja mwanamke gani kaja, sio kasema nini, sio hivyo jamani? Kwa hiyo yafaa shekhe kusema kwamba aliwahi siku moja kunijia mtu akaletea kesi fulani ili tupate ibra na mazingatio, kwa kuwa hatujamtaja aliyekuja naye. Ukimtaja, subhanallah, utakuwa umemfedhehesha Muislamu mwenzako, na usipomsitiri Muislamu mwenzako, Allah siku ya Kiyama hatakusitiri. Nimeletewa kesi ya kijana, mamake mzazi anasema kila nikimkosea hataki kuoa, ananiangusha, ananitia aibu, kazi kukagua mabinti wa watu, mwisho tunaonekana kama tunawadhihaki, tunawaenjoy. Namuuliza, unaye? Kama una wakwako mlete basi, tuko radhi. Anakwambia hakuna. Shekhe, tusaidie. Yule kijana alitamka neno, sikupaswa kucheka, lakini sometimes unaweza kuambia kitu ukajikuta kicheko imekutoka. Asema shekhe, hawa wanawake wote ambao mama kanipeleka hawana ubovu wangu, hawana ubovu wangu. Nikacheka sana. Nikasema ubovu wako ndio nini? Ah, mimi ndio ubovu wangu shekhe. He, nikasema ni vijana hatari sana. Haya, ubovu wako nini? Maana ilibidi nicheke kidogo sasa. Basi aliposema shekhe, mimi ndio ubovu wangu, aliponifafanulia nikamwambia mama, kama mtoto wako kweli ana ubovu wake, twende ubovu jamani, kama ana ubovu wake inapaswa aseme, mama, wanawake wote walikuwa wanaonyesha hawana ubovu wangu, na kijana anapaswa ataje ubovu wake. Nikamuuliza mbele mama yako, taja ubovu wako. Ananiambia shekhe, mguu uwe sawa na chupa, mguu mnene. Kisha akanambia gula bia, gula chupa ya bia. Kaambia hapana, usitaje chupa la bia. Nikamwambia basi utoleta mfano maji haya bwana, sema wewe unakusudia mguu mnene? Akasema ndio. Taka mwanamke mwenye miguu minene. Hebu niambia shekhe wako. Watu wanahangaika na uso, yeye anahangaika na nini? Na miguu. Ndio kashasema ubovu wake. Kwa hiyo tukubaliane vijana kwamba kila kijana ana ubovu wake, eh? Ndio kwa lugha ya Kizungu asema ana choice yake, si ndio? Ehe.
Mwanamke ambaye ana miguu minene na ana haki ya kuchagua, ndio kashasema ubovu wake. Sasa swali likaja, nikamfunua mtoto wa watu, nikaambia kuna kauli katika akwali za maulama. Unajua maulama wametofautiana. Maulama wanasema lazima yule binti umuone, kama ni mvaaji wa niqab ni lazima avue ile niqab, lazima ipandishe uone uso wake. Je, unaweza kuona nywele zake? Wapo waliosema ndio, mfano Imam Shafi'i na wengine wasema hapana. Hapana, kuna maeneo ambayo haruhusiwi mtu yoyote kuona. Ukienda katika Sura An-Nur, sura 24 aya nambari 30 31, Allah ameweka wazi maeneo gani ambayo wanawake wanaruhusiwa kuonekanika. Allah asema wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha, wala wasidhihirishe mapambo yao isipokuwa yale maeneo walioruhusiwa kuonekanika. Wengi wanasema uso na viganja viwili. Sawa jamani, eh? Tayib. Je, kama mtu ndo kishajisemea ubovu wake ni miguu? Wapo wanawachuoni waliosema, wapo, nikisema jamani wapo, maana yake si wote, eh? Wapo wanawachuoni waliosema mbele ya wazazi wake apandishe mguu uone ugoko. Wewe si shida yako mguu, unataka kuona kwamba ni mnene au ni mwembamba kama chelewa, si ndio hivyo eh? Fagio za chelewa mnazijua zile zamani eh? Almuhimu kwamba wanawachuoni wameweka mipaka katika kumwona mwanamke, lakini wote wanakubaliana lazima uone uso, hata kama ni mvaaji wa niqab hajawahi kuonekanika na mwanaume, maadama una nia njema, umeenda kumposa, unafika nyumbani, wazee wanazungumza na wazee wake, sasa mtoto wa kiume kaja, muone. Ndio wazee wetu wanakuwa na hikma, haambiwi binti bana njoo anataka kuone, anaambiwa tulete kahawa, leta tende, anatumwa mara 222. Shekhe wewe ndio ukae na yeye pale uwe TBS, unatathmini mambo sawa jamani eh? Lazima utathmini. Hapa sisi tumeeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya nini? Alifanya nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Fanadhara ilaiha fasa'ada an-nadhara ilaiha thumma sawwaba, alimtazama usoni kabisa, akamkagua vizuri, kisha akainama. Subhanallah, ina maana Mtume alipoona uso sio uso ambao umemvutia, si ndio hivyo eh? Hii hadithi yatosha uamini ya kuwa oa mwanamke anayekuvutia na usioe mwanamke mpaka uone, mpaka umuone. Tayeb, sahaba akaokoa jahazi, sema Rasulullah, niozeshe kama huna haja naye. Mtume sallallahu alaihi wasallam pale sasa, jamaa ndo kapata nguvu, kanyanyua kichwa juu, tafuta mahari hapa panikuozeshe. Yule bwana kaenda kazunguka, karudi, Rasulullah, nimekosa kitu cha kumnani mahari. Akamwambia nenda kahangaike. Akahangaika, karudi, sema Rasulullah, sina isipokuwa mashuka yangu haya mawili, rubega na ile shuka lake la chini. Sasa nivue moja nimpe. Mtume akamwambia sasa wewe ukivua shuka kampa unabaki na nini? Iltamis walau khataman min hadid, nenda katafuta hata pete ya chuma. Bwana yule kaenda katafuta pete ya chuma kakosa. Ya Rasulullah, hata pete ya chuma nimekosa. Mtume sasa akasema leo umekuwaje tena? Mbona habari nzito leo? Muda unakwenda, bibie kaketi chini, haondoki mpaka apate mume leo. Yaani kwa lugha sasa lazima kieleweke. Mtume akamwita kama njoo, kama umekosa kila kitu, madha ma'aka min alquran, una kitu gani katika Qur'an? Sema Qur'an, nimehifadhi sura fulani, nimehifadhi sura fulani, sura fulani. Akamwambia ahafidhtaha an dhahri alghaib, umezihifadhi zote kichwani? Akasema naam ya Rasulullah. Akamwambia nimekuozesha kwa mahari yake Qur'an, ukamsomesha Qur'an. Sahaba yule alikuwa na uwezo wa kulisha na kuvisha mwanamke, sema alikosa mahari. Na vijana wengi leo kwa kipato chake anaweza kuoa, lakini ule mzigo wa mahari ule, mkupuo ule, lile bunda lile ndio linawapa tabu. Sio jamani eh? Na inshallah siku moja mtatuitia wazazi pia tuwaambie, sababu moja ya mambo yanayofanya vijana msioe Ni kuweka mahari kubwa katika yani kupandisha mahari ya mabinti. Ndio yuko bwana mmoja anaitwa Qais, alimpenda dada moja anaitwa Laila. Sasa Laila alikuwa mzuri kweli kweli, wanaume wengi wamemtaka, kila anamtaka Laila anashindwa kumpata. Qais alikuwa mtu wa kusoma mashairi, kwa lugha yenu vijana, akatia timu, akasema nimekufa nimeoza kwa Laila. Akawa anamwimbia mpaka mashairi, anasema waha waha Laila thumma waha law nilnaha bithamanin nurdi bihi abaha inna abaha wa aba abaha qad balagha fil majdi ghayataha. Anasema jamani, hakuna kama Laila. Kapeleka posa. Sasa wazazi wanafanana, ndio hao hao. Kuna lugha ya Kiswahili ya kufukuzai hakwambii toka. Kwa hiyo ukija hakwambii sisi hatutaki kabila yako, sijui hatukutaki wewe, anakwambia tu mahari ya binti milioni 20. Maanake wewe ukiondoka hurudi tena, sio jamani eh? Maasalama eh? Huyu bwana alipotajiwa mahari kubwa sana akasimama mlangoni sasa nyumbani kwa Laila akaporomosha mashairi. Dunia nzima namsikia Kaisa anaposema waha waha Laila thumma waha. Jamaa, mimi nitakufa kwa mapenzi ya Laila. Law nilnaha bithamanin nurdi bihi abaha. Pesa jamani, nimekosa pesa, laiti ningekuwa na mshiko nikampata Laila kwa thamani ambayo wazee wake wanaitaka. Inna abaha wa aba abaha, hakika ya baba wa Laila na babu wa Laila, qad balagha fil majdi ghayataha, wamemweka Laila juu sana, thamani yake ni kubwa, hakuna anayeweza kumposa Laila isipokuwa mwenye pesa nyingi. Tuko pamoja mashekhe? Kwa hivyo sahaba akaozeshwa yule binti na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kupona kwa namna moja ama nyingine, maana yeye ndio mtume wa Allah, kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi chetu, mtukufu wa daraja sallallahu alaihi wasallam. Alafu binti anamwambia nioe, kashindwa kumwambia sikutaki. Na wewe vile vile fuata sunna hii ya Mtume. Kuna sehemu Mtume kaambia hapana, kuna sehemu kamtamkia hapana, usije kuambia samahani, ubovu wangu huna. Usiseme, utamvunja moyo mtoto wa watu. Mtume hakusema jamani sikukupenda kusema. Alimtazama, akamkagua, akamwangalia, kisha akainama moyoni, manake hana zile sifa ambazo kama binadamu yeye mtume hanazo, yule mwanamke hana. Na wewe ukiona mwanamke amekwambia fulani nioe, kisha ukimtazama hana zile sifa zako, usimvunje moyo. Tumia hata hikma, mwambie wazee wangu washaniwekea mtu. Unasema Sheikh, nimesema uongo. Kuna ule uongo ambao una manufaa, ile ambayo inafanya watu tuishi. Yaani ikiwa kutumia uongo katika kusuluhisha wagombanao ni kitu halali, basi ni mimbabi aula umpe maneno mazuri ili msichukiane wewe na yeye. Narejea kauli yangu ya nyuma, binti atakayekwambia nimekupenda unioe, huyo ujue ni binti mzuri. Wasichana wa sasa hakwambii nioe, tutoke out, si tuende wapi, sijui tufanye nini. Hao ni watu ambao watawataka kwa namna moja ama nyingine kuwapotosha. Naomba nihitimishe niseme ya kuwa hizi ni mada mbili, kusema la haki, ni mada mbili ambazo nilikuwa napaswa siku nyingine nije nikuletee masharti ya posa, lakini hatujui kama tutafika kesho yake. Naomba Allah kwa utukufu wake, rahma zake, baraka zake, mimi na wewe atupe umri tawilu yenye kheri na baraka. Tuseme amin. Tutakutana siku nyingine. Niseme kwa haraka haraka tu, ukishamposa binti, ushamtathmini binti, ushamuona binti, ushampenda binti, akashakuwa mchumba wako. Je, Uislamu umeweka kitambo gani cha uchumba? Maswali haya tunaulizwa sana jamani, eh? Hakuna pahala popote kwenye Qur'ani na Sunna waliposema uchumba ni miezi miwili, mwezi wa tatu lazima mfunge ndoa. Uchumba ni miezi 6, uchumba ni mwaka mmoja. Hakuna pahala Uislamu umesema hili. Uislamu umeliacha kuwa ni makubaliano ya familia pande zote mbili.
Ila Uislamu umehimiza ndoa ifanyeje? Iharakishwe. Tunaelewana jamani eh? Uislamu unahimiza uchumba usikawie sana. Kwa nini? Kuna watu mafatani, mahasidi, watatia pale fitna baina yenu, uchumba utavunjika. Kipindi ambacho ni mchumba wako, pana masharti gani katika kuishi naye? Ndio maana nikasema hii ni mada nyingine yenye kujitegemea, lakini niseme kuna masharti kama 6 ya kuzingatiwa pindi utakapokuwa na mchumba. Na mchumba jamani, ni binti halali uliyemposa kwa wazee wake na posa yako ikafanyaje? Ikakubaliwa. Huyo ndio mchumba. Lakini hao vijana wanaokutana mitaani ambao nikasema love you love you too, hawa ni mahawara kusema la haki. Lakini mchumba wako ni yule uliyomposa na uchumba kufanyaje? Ukakubaliwa, wewe sasa ndio mchumba wake. Uislamu unasema akishakuwa mchumba wako bado si halali yako. Zingatia mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, alla yakhlu ahaduhuma bil akhari mutlaqa, kukutana na mchumba wako mkaketi peke yenu chemba private, hili limekatazwa. Familia zingine zisizojitambua ndio ushaposa, basi ukienda nyumbani tu, we fulani mwenzio kaja, hayuko chumbani, pita baba, yuko chumbani. Hayo katika Uislamu hayapo. Wewe na yeye bado shekhe, pana kizingiti, pana ngao kubwa baina yenu. Mnaweza kukutana kwa sharti, lazima yeye awe na mtu wa tatu, kaka yake, baba yake, ami yake, wawili peke yenu haiwezekani. Kwa nini? Hapa shekhe, pana positive na negative, mkikutana shoti ya umeme inaweza kupatikana. Tunaelewana mashehe zangu eh? Ni mchumba wangu, tunatoka out, hakuna habari ya out wala in katika Uislamu. Out akishakuwa mchumba ndani mke wako na sio mchumba wako. Kwa kitu sharti la kwanza katika masharti ya uchumba, msikae peke yenu. Ukitaka kukaa naye kuna vitu vya kuzungumza, labda nyumba tufanyeje, au labda kitu gani, awepo na mtu wa kati. Sharti la pili, kwa haraka haraka, mkikutana msipeane mikono. Mara mwingine anaweza kuona kishakuwa mke wake, anakwambia na mahari ishatoa shekhe. Shekhe, hata kama umetoa mahari na baba yake mahari, bado si mke wako, huruhusiwi kumpa mkono. Jambo la pili, yaani mnakaa mbali mbali, msikaribiane. Sharti la tatu, adamu lkalam illa bihaja, hamtakiwi kuzungumza mara kwa mara isipokuwa kwa dharura. Na nataka nikuhusieni kama wadogo zangu, tathmini inaonyesha sisi wanaume bwana ni watu hatari sana. Kipindi cha uchumba, hao mabinti tunawaendekeza sana. Masha Allah, tabarakallah, kuchati kila siku, asubuhi, mchana, jioni, kama dozi ya malaria. Usiku wa mlali mashehe mpaka saa 6 unachati naye, mnasubiri tu ndoa lini, ndoa lini. Majina kibao, baby, honey, sweetie. Na siku hizi wanaivuta, wanawekea mada sweetie, wanawekea mada katika ahkamu tajwidi zile za kuvuta zile. Lakini ukishamuoa husikii tena honey, husikii tena baby, unamuita jina lake tu, fulani wewe. Shekhe. Ukishamuona zidisha mahaba, majina matamu matamu, mwite mwezi, mwambie anti gamar, wewe ni mwezi. Ndio mwanamke mmoja mume wake alimuuliza akamwambia hivi, nilikuwa wallahi natamani uchumba wetu ungekuwa mrefu kuliko hivi ulivyonioa haraka. Akamwambia kwa nini? Akasema kipindi cha uchumba kila siku napata zawadi kutoka kwako, zawadi za hapa na pale, maneno mazuri.
Kwenye simu kila siku makopa kopa yale, si moyo wako si umefanyaje? Lakini chagua umenioa mke wako wa halali ala sunnati llahi wa rasuli, sione tena zawadi. Maneno mazuri mpaka nikasema hapo tumekuwa wachumba tu kwanza kwa muda mrefu. Akaambia mke wangu, tangia lini samaki baada ya kumvua unamwekea chambo tena kwenye ndoano? Unajua chambo eh? Si ndoano unajua, ukienda kuvua unatupa ile ndoano yako kwenye bahari, unamwekea nini? Utaweka nyama au utaweka nini? Siku hizi mpaka dagaa, si ndio? Kumvutia ile chambo mkamate. Ukishamvua sikumpiga bisu tu, si ndio hivyo? Akaambia mimi nilikuwa pale, zile zilikuwa nataka nikuvue, chambo ilikuwa ile. Msifanye hivyo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anampenda sana mke wake Bibi Aisha. Na kuna wanaume leo ukimuuliza bwana, nani mtu wa kwanza duniani unampenda? Anakwambia Allah. Kwani Allah mtu? Nimekuuliza nani mtu wa kwanza duniani unampenda? Allah. Shekhi, Allah mtu? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunajua ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukitoa Allah, yeye ndio mtu wa kwanza anastahili mapenzi namba moja. Au ukimtoa mtume, mwanaume asimpenda mkewe, mwanaume anayeona noma kusema nampenda mke wangu, wazazi wangu wawili. Angalia anapochomoa huyo, kaanza Allah. Kaanza Allah. Si ndio hivyo eh? Nikamweka sawa, karudi kwa nani? Mtume. Nikamwambia Allah na mtume wake pembeni. Nani mtu wa kwanza unampenda? Wazazi wangu wawili. Watoe wazazi wako wawili. Sema simple, mke wangu. Bwana Mtume anaulizwa ayu nasi ahabbu ilaik, nani mtu wa kwanza unayempenda kuliko watu wote duniani? Akasema Aisha, mke wangu Aisha, bila ya noma wala kokoro. Na nielewa masheikh zangu, nani mtu wa kwanza unampenda? Akasemaje? Mke wangu Aisha. Akasema Rasulullah, hatujakusudia wake zako, tumekusudia wa masahaba wa kiume. Akasema ala abuha, basi baba yake Aisha ambaye ni nani? Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu warda. Kwa hivyo wachumba mnaruhusiwa kuongea kwa simu, lakini kwa dharura. Na mkiongea msiongee maneno mapenzi. Maana siku hizi kuna video call, hebu nikuone shekhe, huruhusiwi kumuona, zile nywele bado sio zako. Wala yubdina zinatahunna illa libuulatihinna. Kasome aya nambari 31 sura An-Nur. Wala wasidhihirishe mapambo yao ila kwa waume zao. Ujawa mume shekhe. Ukimpiga tu salamu alaykum shekhe, kama mwanajeshi, salamu alaykum. Wa alaykum salam. Jambo. Umesema unataka rangi gani pale kwenye chumba? Nataka cream na nini na nini. Okay, sawa. Shukrani. Salamu alaykum. Mamangu, wallahi natamani sana leo hii harusi ifike. Shekhe, utamkaribisha shetani. Wanawachuoni wanasema usiregeze ulimi. Najua ngumu kwa vijana wa sasa hivi, lakini kandamiza nafsi shekhe. Kandamiza nini? Kandamiza nafsi. Kwa hiyo wanawachuoni wanasema kusiwe na maneno baina yenu ila kwa dharura. Lakini hii ni ya ngapi? Ya tatu eh? Ya kwanza msikae chemba peke yenu. Ya pili msipeane mikono wala msikaribiane. Ya tatu msizungumze ila kwa maneno maalum na kwa dharura. Na ya nne, mkikutana hivi usitaki akuwekee mapambo yake wazi. Kapaka hina, hebu nionyeshe hina zako, ile mikono bado haijawa halali yako. Kandamiza nafsi sheikh. Tayeb. Yaani ukimtazama kwa kuwa ushamwona mara ya kwanza usimkague tena. Tano, mkizungumza msizungumze kwa maneno ya kuregeza sauti, wala ye binti asiregeze sauti, wala wewe usiregeze sauti. Na mwisho akae mbele yako hali ya kuwa ana full hijab, asije akasema kaja mchumba wake akakutokea na jinsi. Na nikwambia kitu kimoja, suruali hizi zilivyokuwa zina mitihani, mwanamke hata awe mbaya vipi akipiga suruali anapendeza.
Hili lichukue hili. Suruali zikishabanabana na Allah alivyoumba na figa zao na nyonga zao, utamwona mzuri tu. Zile shekhe mnunulie baada wewe kuoa. Ukishamua mpige na suruali, mpige na kimini, mpige na kibukta, lakini ni wewe na yeye tu ndani. Mechi ya Simba na Yanga. Sawa jamani eh? Mmenielewa mashekhe, mjanielewa? Kwa hiyo mada yangu ya leo ilikuwa nasema usikubali kumuoa mwanamke mpaka umuone. Ni muhimu sana umuone, muhimu sana umtathmini. Tumepata hadithi kadhaa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinazotuelezea kwamba lazima umuone. Na uzuri wa mwanamke mara nyingi uko wapi? Yule kijana wa Temeke tulishasema ubovu wake yeye mguu anataka ugoko mnene, si ndio hivyo eh? Lakini watu wengi siku hizi jamani, ukimtazama mwanamke, ukimtazama mwanaume, mara nyingi unaangalia sura, wanasema reception, uso. Uzuri wa mtu uko wapi jamani? Usoni. Falmuhim, kwa kumalizia, ukimpata mwanamke mzuri na ana dini, ana tabia njema, shekhe wewe mashaallah alayki, fa idha ruziqta khaliqatan mahmudatan faqad istafaka muqassimul arzaqi. Mshairi anasema Allah akikupa mwanamke mwenye tabia njema, akhlaqi njema na ni mzuri, mwenye kugawa riziki amekuchagua wewe. Mtume anasema tunkahu almar'atu li arba'in, mwanamke huolewa kwa mambo mangapi? Manne. Hadithi hii vijana wengi wanaitafsiri vibaya, wanadhani ya kuwa Mtume anasema nyinyi vijana oweni wanawake kwa sifa nne. Mtume hajasema tuwaoe wanawake kwa sifa nne. Mtume hajasema mwanamke lazima awe na sifa nne, hakusema hivyo, bali Mtume alikuwa anatupasha habari, mara nyingi wanawake wanaolewa kwa sifa nne. Sifa ya kwanza limaliha, kwa ajili ya mali yake. Sifa ya pili lijamaliha, kwa ajili ya uzuri wake. Sifa ya tatu walihasabiha, kwa ajili ya ukoo wake. Sifa ya nne walidiniha, na kwa ajili ya dini yake. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akakokoteza dini akasema, fadhfar bidhati dini taribat yadaka, shikamana, tafuta mwanamke mwenye dini, mikono yako itabarikiwa. Wasia wangu kwenu, mchumba wako unayemtarajia hakikisha angalau awe na sifa mbili, uzuri na dini. Bora awe hata maskini, pesa zitakuja, lakini akiwa na ule ubovu wako na dini, mashallah, alhamdulillah. Lakini akiwa mzuri tu, dini tia maji tia maji, shekhe, mtasumbuana. Umetafuta mama asiyefaa kwa ajili ya watoto wako. Na vijana wengi hapo ndio wanapofeli, anababaika na figa, anababaika na nini na uzuri, hana dini mwanamke. Mwanamke mwenye dini anataka yeye akuamshe salatu alfajr. Mwanamke mwenye dini ukitaka kutereza si ndio kuna disco, ambia hapana, muogope. Wewe mwenyewe ukasema alhamdulillah, Allah kanipa mwanamke mwema, ananiongoza kwenye mambo ya kheri. Kwa hiyo tafuta mwanamke mwenye dini na awe na uzuri. Na ukipata mwanamke mzuri, sifa ya kwanza, ana mali, sifa ya pili, ukoo wake mashallah, ukoo mkubwa wenye heshima wenye kufahamika, sifa ya tatu, ana dini, mambo yote manne, wewe shekhe ni mfalme katika ulimwengu huu. Mimi niseme nimeishia hapa. Tujitahidi sana tusioe wanawake mpaka tutakapowaona live bila chenga. Tusiridhike kwenye picha. Picha shekhe ni mtihani. Hakuna picha ambayo ina picha mbaya, picha isiyovutia. Umuone live, na katika kumuona pia usimwangalie kwa aibu aibu, muone vizuri. Usije kurudi nyumbani, ma mimi pale sijamuona vizuri. Ah, shekhe unatuangusha shekhe. Muone vizuri, kaza macho shekhe, kuwa kauzu kidogo, ili mashaallah uweze kumuona. Kwa ulimwengu wa sasa hivi, anakwenda skuli, anakwenda wapi, wala uhitaji kibarua kama cha zamani, utamuona, mtakutana tu ulimwengu wa sasa. Lakini ni vema ukamuonea nyumbani kwao na sio kwingine. Ingawa sahaba Jabir yeye alimfuata mpaka shambani ili aone kivutio katika vivutio vyake.
Pale nilipopatia ni taufiki ya Allah, pale nilipokosea au kuteleza ni makosa yangu, mapungufu yangu, makosa ya kibinadamu. Hakuna binadamu aliyekamilika, lakini nimefurahi sana kwa sababu leo nimekutana na vijana, na vijana tunapaswa kuwekeza sana kwenu. Na ni kweli baadhi yetu mashehe tumekuwa kidogo wakali kwa vijana, lakini tunapaswa vijana kuwafanya marafiki. Na mimi kuanzia leo ni rafiki yenu inshallah, kaka yenu inshallah. Wakati wowote, saa yoyote mkinihitaji niambieni, Mama Raya mimi ni mamangu, kwa hiyo ananiweza. Sasa mkisema tunamtaka kaka yetu, basi mimi nakuja hapo hapo biidhnillahi taala. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.